Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, huu ni msikiti alhamdulillah, msikiti mwingine tuliwahi kujenga alhamdulillah, tunamshukuru Allah. Ni Mkuranga, mkoa wa Pwani, lakini tumefikia hapa. Unahitaji bati na ni msikiti mashallah, sio mkubwa sio mdogo, wa saizi ya kati. Tunapaswa kupata bati kama 80 za kupahua msikiti huu. Kama mnavyoona tumefika leo kukagua. Ndugu zangu, tunajenga nyumba ya Allah, tunajenga nyumba ya Mwenyezi Mungu. Hata kama una nyumba nzuri kiasi gani na thamani gani kubwa, lakini tambua ndugu yangu, hiyo nyumba utaiacha. Hiyo nyumba utaiacha. Mwenyezi Mungu anaangalia amali yako. Hatusemi usijenge nyumba, tunasema kuna mambo ya kheri ni kama sadaka lijaria, ni kama hiki tunachokiona hapa ni nyumba ya Allah. Hii ni sehemu ya kina mama wanaweza wakaswali. Kwa hiyo lengo kubwa ndugu zangu ya kuzungumza haya, tunahitaji kupaua, tunahitaji jengo la msikiti kulimaliza, na sisi ndio wamalizaji. Tukifanya kheri tumefanya kwa ajili ya Allah. Msikiti huu hakuna kabisa sehemu ya kufanya ibada, wanategemea msikiti huu. Uwezo wetu ni mdogo, lakini hakika nyie mnaochangia mnatoa kwa ajili ya Allah. Sisi tunapokea, tunachukua dhima na dhamana kubwa, lakini lengo kubwa na makusudio, ndugu zangu, kile mnachokitoa tufike tufanye kwa pamoja. Mimi niliotoa hamasa na nyie mliotoa mchango wenu, sadaka yenu, hakika Allah tabaraka rahmani hatatulipa. Leo tupo hai, tunazungumza, tunaongea. Kuna ndugu zetu wengine wengi tulikuwa tunawapenda, wametangulia mbele ya haki. Tulikuwa tuna marafiki, tulikuwa tuna wazazi, baadhi ya ndugu zetu wametangulia mbele ya haki. Wale tunawafanyia nini wale? Katika jambo kubwa la kuwafanyia ni katika miongoni ya swadaka lijaria, swadaka ya kuchimba kisima msikitini, au sehemu zingine, kujenga msikiti au kuchangia msikiti. Sio lazima ujenge msikiti mzima. Kujenga msikiti ni gharama kubwa wallahi, mpaka jengo linakamilika na watu wanaswali ni gharama kubwa, lakini yote hayo tunafanya kwa ajili ya Allah. Msikiti huu hauna kisima, alhamdulillah ni jengo la Allah, na tukumbushane kama na sisi waja wa Allah. Duniani hapa tunapita tu, kila kitu tutakiacha, lakini amali njema utaondoka nayo na utalipwa. Hapa ndugu zangu hakuna kabisa kisima. Alhamdulillah tulijenga kwa tabu, hatimaye jengo limekuwa boma. Tunahitaji bati. Bati ndio kitu cha umuhimu. Tukiweka bati watu wataswali. Mimi nakumbusha tu, changia, Allah atakulipa mchango wako wowote ule. Shukran, asante mpenda kheri, Allah jali.